Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote, rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Ni kwa mara nyingine mimi mhubiri wako Mwaipopo ambaye nimekuwa napenda sana watu waujue Uislamu kwa sababu na mimi sikuwa miongoni mwa Waislamu. Jamii ikishajua Uislamu na ikafuata unavyotaka, neema kubwa inapatikana. Hapatakuwa na maskini, ila patakuwa na watu wenye maisha ya kawaida tu. Ninapoelezea kuhusu Uislamu, watu wengi huniona kama vile ni mtu aliyepoteza mwelekeo, na hasa ndugu zangu wasiokuwa mimi ambao ni Wakristo. Napenda kuwataja kwa sababu Mungu kishawataja ndani ya Qur'an. Juzi nimepata maswali, napenda kujibu haya maswali, huwa napitia pitia kwenye YouTube yangu, wananiuliza Mwaipopo, wewe muongo, Uislamu umeletwa na Waarabu. Waarabu hawakuleta Uislamu. Waarabu hawakuleta Uislamu. Uislamu ulikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maelekezo ya Qur'an. Surati Bakara sura ya pili aya 130 mpaka 32. Mungu anasema nimekuhusieni sheria ya dini ile ile, sio zile zile, sheria ya dini ile ile niliyomuhusia Nuhu, alikuwa Muislamu, Musa, Ibrahimu, Yesu ambaye ndio Isa, ndio sheria tuliyokufunulia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria ya dini hii moja ambayo ni ya Uislamu. Tena Mungu anasema akamwambia Muhammad, simamisha dini hiyo. Dini hii ya Uislamu ni ngumu sana kwa wale washirikina. Mshirikina ni dini ngumu Kiislamu, lakini kwa mtu anayetaka tu kumtafuta Mungu na akamjua Mungu, Uislamu ni dini ya Mungu na ndio mila ya baba zetu, ya baba yetu Ibrahimu. Kwa hiyo Muhammad akuleta Uislamu wala Waarabu hawakuleta Uislamu. Sasa kuna baadhi ya watu hawajui maskini ya Mungu, topic yao kubwa, oh, Uislamu umeletwa na Waarabu, oh, Uislamu ni mali ya Waarabu. Hakuna, wako Waarabu wengine wa Kristo. Haya, kwa nini wameshindwa kusupport Uislamu? Na mkitaka kujua kwamba Uislamu ni dini ya Mungu na Muhammad ni mtume, chukulieni kigezo hiki msiokuwa Waislamu na hata Waislamu ambao labda mna mashaka na Uislamu. Katika Qur'ani mimi nimefanya research, na hii research nilifanya kabla sijasilimu. Nimeangalia research ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yote mwanamke aliyetajwa kwa jina ni mamake Yesu. Ndani ya Qur'ani kuna surati Maryam. Maryam ni mama yake Isa, mama yake Jesus Christ. Ametajwa kwa jina. Katika wanawake waliotajwa kwa jina ni mama yake Yesu, ametajwa Maryam. Mtaje Maryam kitabuni. Hivi kwa akili ya kawaida tu, ndugu zangu msiokuwa Waislamu, mimi naweza nikamacha historia ya mama yangu nikamsifu mama wa kameramani wangu? Haingii akilini. Ni kuonesha kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale maneno anapewa kutoka kwa Mungu, sio ya kwake. Qur'ani nzima hakuna aya hata moja imemtaja mama yake Muhammad au baba yake Muhammad. Qur'ani katika wanawake waliotajwa kwa jina ni mama yake Yesu. Na ukiangalia kwa makini tena Qur'ani ni kitabu cha aina yake. Mungu anakithibitisha katika Qur'ani sura ya pili aya ya pili. Mwenyezi Mungu anasema hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka, hakina hofu wala shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu yote ambaye hamchi Mungu, Qur'ani haimuhusu, atajifaragua tu. Qur'ani ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana na yasiyoonekana, madam amesemwa na Mungu na mtume wake. Allahumma salli ala sallam. Nataka nikuonyeshe kwamba Uislamu sio dini ya Muhammad wala sio dini ya Waarabu. Ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu na mitume 90% imetoka kule kule kwa Waarabu. Nikisema maneno haya bado wasema, oh, umeanza kashfa. Oh, umeanza jamani, mimi nasoma vitabu, situkani watu, kwa sababu sifa ya Uislamu sio kutukana. Sifa ya Uislamu ni elimu, wala sio dini ya migogoro. Sasa angalieni kisa hiki tunakuanzia na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema katika wanawake wema wa peponi siku ya Kiyama akiwemo mamake Yesu. Sasa Muhammad angekuwa yeye ni mtume wa Arabu, kwa nini amemtaja mama yake Isa bin Maryam? Na mama yake Isa bin Maryam alikuwa ni Bani Israel. Kwa nini kumtaja mama yake wa Kiarabu? Kwa nini kumtaja baba yake? Kwa nini kumtaja ami yake? Kwa hiyo watu wajue, waache propaganda kwamba Uislamu dini ya Waarabu. Never. Uislamu hauwezi kuwa dini ya Waarabu, ila Waarabu wamekubali kuwa Waislamu. Wote wamesalenda mbele ya Mungu na wamekuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukisoma Qur'ani sura 30 ya 30, Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawa sawa. Yaani dini hii ya Kiislamu ndio dini Mwenyezi Mungu amewaumbia watu wote, dini ya Kiislamu inayoendana barabara na maumbile ya mwanadamu. Sasa utatuambiaje Uislamu eti umeanzishwa na Muhammad, umeanzishwa na Waarabu? Na hata huyo Yesu Kristo naye alikuwa ni Muislamu. Huyo Yesu Jesus alikuwa ni Muislamu. Msituchanganyie miguu kwa mnatubadilishia maneno, mnatuambia ati Yesu wa Korani wa Biblia mwingine, Isa wa Korani mwingine. Nani atakuelewa namna hii? Si maneno ya ajabu haya? Alafu unatangaza wewe msomi, msomi gani wa namna hii? Unatuambia nyumba kitu kingine, house kitu kingine. Alafu mimi nikukubali nikuache tu? Unachafua hali ya hewa tukuache tu? Haiwezekani. Unaniambia ati Moses ni mwingine na Musa mwingine, haiwezekani. Huku ni kukosa hoja na ni kukwama. Huu ndio ukweli, tufikie sehemu tuwe wa kweli. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuanzisha Uislamu, ila ameupokea Uislamu kutoka kwa manabii. Na ndio maana Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni Isa bin Maryam, hata katika Bible alisali ndani ya misikiti. Luka 4 mstari wa 16. Yesu anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato kama mila na desturi yake akaingia ndani ya sinagogi, akapewa chuo kidogo cha nabii Isaya, akafungua pahala palipoandikwa, Roho wa Mungu juu yangu, kwa maana amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo Yesu na yeye alikuwa Muislamu. Sinagogi ni lugha ya Kiyahudi au ya Kiisraeli. Kwa Kiswahili ni msikiti, Waarabu wanaita masjidi, kwa Kiingereza ni mosque, Wafaransa wanaita mosque. Kwa ni nyumba moja kufanyia ibada Waislamu. Usituletee maneno ya kutugeuza geuza, oh, huyu ni Yesu. Kama kusujudu, Waislamu tumetakiwa tusujudu na Yesu alisujudu. Ukisoma 4:10 Yesu anasema kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Na Waislamu tunamsujudia Mwenyezi Mungu, tunamwabudu yeye peke yake. Vipi tuambia watu hao walikuwa tofauti? Kwa nini hamtaki kusema kweli? Kwa nini ukweli ufichwe? Kwa nini tukatae haki na haki ndio hii? Na tatizo Waislamu tunaificha haki. Uislamu sio dini ya mtu, ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Tunaficha haki. Kuna watu wameona kama Uislamu kama ndio mali yao, wanajibinafsia wao, wana haki kuwa na Uislamu. Uislamu ni neema kwetu. Kule Mbeya Unyakyusani hakuna Uislamu, na Mungu haangamizi watu mpaka waletee ujumbe. Kuna watu hawajafikishiwa ujumbe kule kwetu. Mimi Mbeya, sio Mbeya mjini, Mwakaleli, Tukuyu kule Kandete hakuna Uislamu. Alafu nasema watu watasalimika mbele ya Mungu. Never, watu hawatasalimika. Watu wenye pesa, watu wenye elimu, watu wenye akili, hawa wataulizwa kwa Mungu. Mungu hatawaacha ndugu yangu. Tusijifariji kwa kudanganya watu. Kuna watu wanahitaji Uislamu lakini Uislamu hawajaupata. Mfano sisi Wanyakyusa kule kwetu tunahitaji Uislamu. Tunahitaji Uislamu. Na Wanyakyusa tujisifu, tukisilimu tunaushika Uislamu, tunaujua. Kwa sababu 90% Wanyakyusa shule wamekwenda. Wana uwezo wa kutafakari. Uwezo ukasema mtu ambaye hakwenda shule ana uwezo wa kutafakari, lakini aliyekuwa na elimu zaidi ana uwezo mkubwa zaidi. Yaani sisemi kwa kujisifu, huu ndio ukweli kwamba Uislamu hautangazwi, unazungumzwa. Sasa kazi yote tunaifanya kina Mwaipopo ya kutangaza. Mmetunyima vyombo, watu wenye uwezo tunajamaa, tupeni vyombo, tunahitaji vyombo, twende vijijini. Watu kule wanahitaji dini ya Mungu. Watu mna mapesa mmejaza ndani, watu mnakula na kusaza, watu mna kila kitu. Baba, utakufa Muislamu wenzangu, siku ya Kiyama utasimama. Maisha ya kaburini ya siku moja, maisha 1000 kwa mtu kaburini mle ya siku moja ni sawa na miaka 1000. Yaani mtu amelala kaburini siku moja, kwa adhabu atakazozipata ni sawa na siku 1000. Mtu amekalia mapesa kwa ajili ya ubinafsi au ameshindwa kutoa, atapeleka wapi? Tazama klipu hii. Mwaipopo, nataka nifanye kazi ya Mungu, sio kazi ya kupambana na serikali au kupambana na Waislamu au kupambana na Wakristo. La, Mtume hakuja kupambana na watu. Mtume alikuwa anafundisha dini. Na mimi nahitaji kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu mbele. Nahitaji nipate vyombo. Vyombo ninavyosema ni amplifier, nipate mixer, nipate microphone, nipate kamera ya kisasa, kwa sababu dunia leo huwezi kuwa unazungumzia pale watu wapate pale. Nataka nikizungumza pale ujumbe uonekane duniani kote. Ndio nipate speakers, alafu nikafanya fi sabilillah.
Kazi ya Mungu, ili watu wazidi kuingia katika dini ya Kiislamu. Siku ya Kiyama mtume wetu ajifaharishe umma wake umekuwa ni mwingi. Sasa wewe fikiria Muislamu, mtume anasema atakayemtoa mtu mmoja katika ukafiri, katika Uyahudi, akamleta katika dini ya Kiislamu ni bora kuliko vilivyoko katika mbingu na ardhi. Alafu wewe bado umelala tu. Hivi uone maneno ni maneno muhimu. Kumtoa mtu katika dini, mila za kipotovu za kijahilia, ukamwelekeza, mkatengeneza nyumba kufanyia ibada, sehemu ya kufundisha watu dini ya Mungu. Hivi wewe Mungu atakutia motoni kama utatekeleza ahadi zake? Kwa hiyo ninachosema kwamba Waislamu, mimi niliupata Uislamu nikajifikiria sana, sikumwaga damu yangu wala mwili wangu au kugalamika kufanya lolote, kushika upanga wala bunduki. Lakini waliopata kabla yangu kina Omar bin Khattab, kina Abubakar Sadiq, kina Hamza waliuawa katika vita, kina Musa bin Umair, baba yake mtoto huyu anasema alikuwa ni multi bilionea kama vile mtoto leo wa bilionea yoyote Tanzania asilimu. Alafu yeye akafukuzwa kwao na akakubali kutoka, wallahi billahi, kwa ajili ya Allah, na alikuwa mbele ya mtume uso bega kwa bega na Rasulullah. Ilifikia anasema Musa bin Umair yeye katika vita vya Badr ndipo alipouawa. No, vita vya Uhudi ndio aliuawa Uhudi Musa bin Umair. Tarehe inatuambia huyu Musa bin Umair alikuwa amejifunga shuka yenye vilaka vya ngozi. Subhanallah, Musa bin Umair amejifunga shuka yenye vilaka vya ngozi, kasilimu sio kwa njaa. Baba yake alikuwa multi bilionea kwa wakati ule, na yeye ametoka ni familia ya kitajiri, amemwamini Mungu na mtume, kafukuzwa kwao, akaacha vyote, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amejifunga shuka yenye vilaka vya ngozi. Katika vita vya Uhudi yeye alikuwa front line. Katika mapambano Musa ibn Umair aliuawa. Na baada ya kuuawa sahaba huyu, wakati wanakwenda sasa kukagua wale Waislamu waliokufa mashahidi, Musa ibn Umair, mtume alisema maswahaba wote waliokufa hapa watazikwa hapa hapa, kwa sababu ni uwanja wa vita na wakoshwa wa mashahidi. Wakati wanazikwa, Musa ibn Umair kaburi lake limechimbwa, anafukiwa, anafunikwa ile shuka yake, ndio ilikuwa sanda yake yenye vilaka vya ngozi. Subhanallah, Allahu akbar. Wewe umeupa nini Uislamu Muislamu? Musa ibn Umair analazwa kwenye kaburi, wallahi billahi tallahi, wakifunika kichwa chake miguu yake inabaki wazi, wakifunika miguu kichwa chake kinabaki wazi, wakifunika kichwa miguu yake inabaki wazi. Maswahaba wakamwambia Mtume, Musa ibn Umair shuka yake haimtoshi kama sanda. Mtume wa Mungu akasema, miguuni wekeni majani, kichwani wekeni shuka. Hawa ni watu waliotumikia Uislamu kwa moyo na wakatoa nafsi zao, wakatoa na mali zao kwa ajili ya Mungu. Wewe umeupa nini Uislamu? Hata kusema uwezi, wasemaji wapo wawezeshe, utaki, alafu wewe umebaki unasali unasema wewe unamwamini Mungu. Wapi unamwamini Mungu? Wewe ni sehemu ya matatizo ya kudhoofisha dini. Wako watu walijitoa mali zao, wakatoa uhai wao, wakatoa damu zao, wakatoa kila kitu ili mradi Uislamu kufike wewe na mimi. Huwa nikifikiri mimi Mwaipopo ni nani katika dini? Mimi nimesilimu tu juzi, nimesilimu jana, nimesilimu majuzi, nimesilimu hizi iliyopita. Nimeufanyia nini Uislamu zaidi ya kusema ya Rabbil Alamin? Lakini wako Waislamu kabla yangu, kabla yako, waliosilimu kutoka familia za kitajiri, wakakubali kuvaa shuka zenye vilaka ya ngozi, wakatoka huluju fi sabilillah na wakamuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaihami Qur'an. Ndio leo mimi na wewe tunaichezea Qur'ani, tunafanya kwani kitabu cha mzaha tu. Kwa mimi nikuombe Muislamu, watu wanakufa duniani, na Mtume anasema panapokufa mtu, msiba unapotokea ni mawaidha kwa mtu mwenye ibra. Wamekufa watu walikuwepo. Juzi tunaambiwa TB Joshua amekufa, alikuwa akijiita yeye mtume na nabii, amekufa. Alikuwa multi-billionaire, alikuwa na kanisa lenye ukubwa sawa na nusu kilometers. Mataifa yote duniani yalienda kwake yakiamini kuwa ni nabii. Leo yuko kwenye mahakama ya kweli ya haki ya Mungu, na hii ndio njia ya kila mmoja atafika. Tanzania tulikuwa na wafalme wameondoka, kulikuwa na watu wamekufa. Watu wa amani, ukiangalia kulikuwa kuna wafalme wameondoka. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Kina falme Kabosi, Sultan Qaboos kafanya mambo makubwa kwa watu wake. Mungu amwekee kaburi lake liwe miongoni mwa mashimo ya peponi na amfanyie wepesi kaburini inshallah. Aliyoteleza kibinadamu Allah amsamehe, amewatumikia Waomani. Leo yuko wapi?
Ardhi yote ya Omani, mafuta yote yalikuwa ya kwake. Leo yuko mbele ya mahakama. Wewe nani? Hufikiri hilo baba? King Fahd wa Saudia yuko wapi? Wazungu wanasema tunakwenda kumzika King. Wanatoka na madege yao wakafikiri watamkuta wameweka kwenye sanduku la dhahabu na nini. Wanafika wanaambiwa ndani ya masaa 4 amekufa, tumemzika pale. Wanakwenda kuangalia ni kaburi, hakuna tiles, hakuna gypsum, hakuna nini, ni udongo umelala tani 3 ya udongo. Wazungu walisema Jesus Christ my God. Wanashangaa kuona Muislamu aliyekuwa mfalme, udongo wote wa Saudi Arabia uko juu yake, ardhi yote ya kwake, mafuta ya kwake, wanakuta wamemuweka kwenye udongo, kwenye mwanandani, na amewekwa sanda tu. Atakayovaa wewe ndio atakayovaa mimi, ya thamani ndogo sana. Sasa wewe unaufanyia nini Uislamu? Baba, mama, fikiri, angalia, timiza wajibu wako. Dini ni ya Mungu, wewe wa Mungu, kwake tutarejea. Fikiri sana. Namba zetu ziko hapo zinapita chini, kuna M-Pesa, kuna Tigo Pesa. Ukihitaji tufanye hili, kama unahitaji kutaka kusapoti, basi biidhnillah, hiyo ndio sadaka yenye kuendelea. Unaweza ukatupigia ukatuambia mimi na support hiki, tutakuombea dua na Mungu atakubariki na Mwenyezi Mungu atakuongoza na atakujalia kupata kikubwa kuliko hicho unachotoa. Na tuondoe roho za wasiwasi, tuondoe roho za mashaka kwa watu wanaomtumikia Mungu kwa yakini na kwa moyo wa dhati. Tujenge imani kwamba dini ya Mungu inakwenda, kwa sababu wewe huwezi kwenda, Mungu amekupa uwezo wa kumiliki pesa. Huwezi kwenda kulala kwenye kunguni, huwezi kwenda kulala kwenye mbu na chawa. Sisi tunalala hata chini, najifunika shuka asubuhi, napiga mada, mpe huyo Yesu mtume, Muhammad mtume. Watu wanamwamini, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Nasubiri na mimi kufa nikakabiliane na yale niliyoyafanya. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana Waislamu kwa kutuangalia. Fuatilieni channel yetu. Unaweza ukaandika tu chini hapo MWAIPOPO Online TV, utapata mambo mengi. Subscribe, comment, share. Tutaendelea kuelezana mambo mengi inshallah. Lakini nimetoa kipande kidogo kuthibitisha kwamba Uislamu haukuanzishwa na Muhammad, ulikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitakuja nitoe mada nyingine kuthibitisha hata Adamu alikuwa Muislamu, mitume wote waliokuwepo walikuwa Waislamu. Tutaendelea kutoa habari njema na inshallah tutaanza kupita katika misikiti kuchukua hotuba za mashehe, na inshallah hii ni channel kubwa kabisa ya Sheikh Mwaipopo Online TV. Tunahitaji tupate vitendea kazi vya kutosha, twende kisasa zaidi. Kuna watu wanasilimu kupitia YouTube yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.